Shalom shalom, mwana wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza. Ni mimi mtumishi wako Apostle Justine Semba, na leo tena nilikuwa katika mlima wa maombi. Nimeshangazwa na kitu kimoja kikubwa sana. Siku chache zilizopita nilitoa ushuhuda ya kwamba yuko mama mmoja ambaye alikuwa amehangaika sana. Ameenda kwa watumishi mbalimbali, hajaweza kupona tatizo la ini. Licha ya kwamba watumishi walimwambia ya kwamba utapona. Ameenda India ikashindikana. Lakini aliponipigia tu simu niliweza kumwambia ya kwamba wako watu wengi ambao wamekuletea huo ugonjwa katika mwili wako, ili tu ukipata hela katika biashara zako ambazo umekuwa ukifanya uzipeleke huko. Sasa mama, naomba ufanye kitu kimoja, soma Zaburi. Ukishasoma Zaburi utapona. Na hakika yule mama aliniletea majibu ya kwamba ameweza kufunguliwa kutokana tu na kusoma kitabu cha Zaburi nilichompatia. Huo ndio ulikuwa ufunuo wake. Sijajua wewe ukija na tatizo lako Mungu atanipa ufunuo gani juu ya hiyo shida ambayo umekuwa ukikumbana nayo. Lakini baada ya kutoa ushuhuda ule tu, kuna mama mwingine anasema, wakati natoa ule ushuhuda, wako watu ambao walimpima hospitali na kumwambia ya kwamba ana uvimbe katika ini, hivyo ajiandae na operation. Mama anasema wakati amerudi tu nyumbani, anafungua simu yake, anakuta video yangu ni ya kwanza pale, ikabidi abonyeze. Licha ya kwamba nilikuwa nimeandika kichwa cha habari tofauti, sumba title tofauti, lakini alipobonyeza alikutana na ushuhuda wa yule mama ambaye ameponywa ini. Akaniambia, mtumishi, nimekutafuta, nilipokutafuta nikakutana na wewe YouTube. Nilipokutana na wewe YouTube, nimekuta unaelezea tatizo ambalo hata mimi hospitali nimeambiwa nina. Nikamwambia mama, usiogope. Yeremia 30 mstari wa 17 anasema, nami nitakurudishia afya yako, nitaponya majeraha yako, asema Bwana. Sisemi mimi ninayezungumza, anasema Bwana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sijui wewe unapitia shida gani au uko na tatizo gani ambalo hilo limekufanya wewe ukate tamaa. Mimi sijui umeomba kwa namna gani, sijajua umeomba kiasi gani, sijajua umefunga kiasi gani, lakini nataka nikushuhudie jambo moja. Mungu Roho Mtakatifu ananishuhudia jambo ya kwamba uko ushindi ambao unatakiwa uende ukatokee katika maisha yako. Nasikia sauti inaniambia ya kwamba restoration, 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 roho ya kurejesha. Mimi sijui umepoteza nini katika maisha yako, sijajua umepoteza nini katika biashara yako, sijajua umepoteza nini katika huduma yako, sijajua umepoteza nini katika ndoa yako, sijajua umepoteza nini katika mahusiano yako, lakini nasikia neno urejesho. Mungu wa madhabahu ya The Lighting of Jesus Ministry aliyeniita kutoka dhambini akaniingiza katika utumishi huu, nataka nikwambie ya kwamba ananiambia ya kwamba wako watu ambao wananisikiliza mahali hapa wanatakiwa waende kufanyiwa urejesho. Na sijui nazungumza na nani, lakini najua nazungumza na wewe. Sijui nazungumza na nani, lakini najua nazungumza na wewe. Mungu ndiye amekukusudia wewe hapo unayenitazama. Yawezekana umeomba sana hujaona matokeo. Yawezekana umefunga sana, inawezekana hujaona matokeo. Yawezekana umetembea kwa watumishi wengi wa Mungu, yako maswala mengine wamefanikiwa kukusaidia, lakini liko swala moja ambalo limebakia kwako milele na milele. Nataka nikwambie, yule Mungu ambaye anaponya ini, yule Mungu ambaye anaponya kansa, yule Mungu ambaye anaponya kisukari, ndiye anaenda kukurejeshea afya yako sawasawa na Yeremia 30 mstari wa 17. Anasema ya kwamba nami nitakurudishia afya, nami nitaponya jeraha zako. Mimi sijui una majeraha katika eneo lipi. Mimi sijui una majeraha katika biashara kwa namna gani, lakini ninachosikia hapa ananiambia ya kwamba urejesho, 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 nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu. Ikiwa uko mtu mahali hapo unanitazama, nataka nikwambia kwamba umekumbukwa na Mungu kama ambavyo Mungu alimkumbuka Ana, kama Mungu alivyomkumbuka Dorcas, kama Mungu alivyowakumbuka watu wengine ambao walikuwa wakipitia matatizo mengi katika maisha yao. Nataka nikwambie liko jambo ambalo Mungu anataka kwenda kulifanya katika maisha yako. Hivyo usikate tamaa kwa namna yoyote. Yawezekana wanadamu wakikuangalia wanaona ya kwamba huwezi ukarudi katika ile thamani yako ambayo ulikuwa nayo.
Huenda wanadamu wakikuangalia wanasema huyu mtu afya yake haiwezi kutengamaa kwa sababu ugonjwa huu umekula mabilioni na mabilioni na mabilioni. Nataka nikwambie, si kwa Mungu. Yesu anasema, njooni ninyi nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitapata kuwapumzisha. Mimi sijui nazungumza na mtu ambaye amebeba mzigo aina gani. Aidha umebeba mzigo wa magonjwa, aidha umebeba mzigo wa madeni, aidha umebeba mzigo wa kukata tamaa. Lakini ninachotaka nikwambie kitu kimoja, yuko Mungu aliyeziumba mbingu pamoja na nchi. Ndiye huyo huyo Mungu ambaye anaenda kurejesha uchumi wako, ndiye huyo huyo Mungu ambaye anaenda kurejesha amani yako, ndiye huyo huyo Mungu ambaye anaenda kukurejeshea kile kitu ulichokipoteza. Mwana wa Mungu unayenitazama, jina langu naitwa Apostle Justine Semba. Nimekuja katika nyakati hii nikutie moyo, nirejeze matumaini yako. Ukisoma katika Ayubu 14 ule mstari wa 12 anasema yako matumaini juu ya mti uliokatika, ya kwamba machipukizi yake yatachipuka tena, ijapokuwa mizizi imeoza na kuchakaa sana, lakini yako matumaini. Nataka nikwambie ya kwamba liko tumaini juu ya hiyo biashara yako, liko tumaini juu ya hiyo afya yako, liko tumaini juu ya hiyo ndoa, liko tumaini juu ya kila kitu ambacho ulikuwa unafanya lakini unaona usogei mbele. Wewe kijana ambaye unanitazama mahali hapa, wewe binti ambaye umekuwa ukinitazama mahali hapa, unajishughulisha na shughuli mbalimbali lakini huoni matokeo, huoni matokeo ambayo unayatamani. Nataka nikwambie kazi ya vifungo. Vifungo kazi yake ni kwamba vinamzuia mtu asione ile hatima ambayo Mungu amekusudia katika maisha yake. Yuko kijana mmoja ambaye amekuja akaniambia, mtumishi, nimefungwa, mimi sielewi, sielewi kabisa. Nafanya biashara mbalimbali lakini haziendi. Nimekuwa nikijaribu hichi na hichi lakini hakiendi. Mtumishi, naomba unisaidie kwa maombi yako. Abarikiwe Mungu wa mbinguni, atukuzwe Yesu Kristo aliyetufia. Ambapo huyu kijana alikumbuka ya kwamba hapa ni lazima kuwe kuna vifungo, lakini kuna wengine ambao wamefungwa na hawajui kama wamefungwa. Wenyewe kazi yao ni kutembea tu, wana relax na hawajui kabisa kwamba hapa tuna vifungo. Wenyewe wamelizika ya kwamba wanapanda katika uchumi, lakini wanashuka wafanye vitu vya maana. Hiyo inaitwa roho ya delay, roho ya kucheleweshwa. Usikubali kukaa na roho ya kucheleweshwa, mwana wa Mungu unayenisikiliza. Usikubali kukaa na kifungo kinachozuia hatima yako. Usikubali kukaa na kifungo kinachozuia furaha yako. Amua leo kumpokea huyo Yesu Kristo. Amua leo kutupigia simu watumishi wa Mungu, tukutengeneze, tukurejeshe katika ile nuru, kwa sababu maandiko yanasema na ile nuru ilikuwa ni nuru ya watu, na ile nuru ilikuwa nuru ya watu, hata giza halikuweza chochote katika ile nuru. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Yesu anapokuja katika maisha yako, nataka nikwambie anaachilia nuru katika biashara ambayo ilikuwa katika hali ya giza, watu hawaoni. Mnauza wote, lakini wenzako wanaenda tu kwenye maduka mengine. Usifikiri hicho ni kitu cha kawaida. It means kwamba katika ulimwengu wa roho biashara yako kuna kitu kimewazuia watu kuja hapo, na ndio maana unakuta wenzako wanauza, lakini wewe biashara yako haisogei. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu amekukusudia wewe. Mungu amekukusudia wewe, hauna haja ya kukata tamaa. Ikiwa ninamwabudu Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu pamoja na nchi, akaumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nataka nikutamkie baraka. Unaenda kuinuliwa. Nitafute kupitia namba hizo hapo chini, 0785 0858 98. Justine Semba. Nipigie kwa kawaida. Ukiona namba yangu iko busy, tuma message pale WhatsApp na nitakupa maelekezo kitu cha kufanya ili uweze kutoka hapo na wewe ukaangaze tena. Maana Isaya anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana na utukufu wake umekuzukia. Nataka nikwambie kwamba hiyo biashara itapata utukufu wa Bwana. Hiyo ndoa itapata biashara utukufu wa Bwana. Hiyo biashara itapata utukufu wa Bwana. Na hakika yake huwezi kurudi kulia tena, maana baraka za Mungu hutajirisha na hizo hazichanganyi na huzuni nayo.